Saini mkataba August. Sawa? Umekabidhiwa site mwezi wa ngapi? August. Mwezi wa ngapi ukapewa down payment?
Mwezi wa 11.
Okay. Certificate za exemption umekabidhiwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11 pia nimepata tarehe 4.
Mwezi wa 11. Tarehe 4 umepewa also exemption certificate zako. Si ndio? Expecting kwamba ili mradi usisimame, you go, umepata your down payment, umekuwa facilitated kupata certificate za exemption mapema ili usipate shida ya kufanya kazi. Sawa? Na wewe mwenyewe unakiri kwamba you have underperformed. Si ndio brother? Si ndio? Sasa mimi nataka kusema mambo yafuatayo. Watu wa Sumukuvu si mko hapa? Tumejenga, serikali ina invest kwenye mradi wa Sumukuvu zaidi ya bilioni 75. Sawa? Lazima mradi huu una component mbili. Una grant na una mkopo. Umeelewa lakini? Na sisi design ya miradi yote ya kilimo ni kwamba tunapochukua mkopo ni lazima mradi urudishe gharama ile ya mkopo. Kuchukua mkopo ambao utakuwa liability kwa watu wengine. Sijui tumeelewana? Na halmashauri zote tunazozikabidhi haya maghala, tutaweka mfumo wa warehouse receipt, tutainstall mifumo, tutawakabidhini halmashauri kuimanage, na kutakuwa na tozo katika matumizi ya huu mradi ili fedha hizo zirudi kwenye mfuko ziweze kulipa investment tunayofanya. Kwa hiyo the more we delay mradi kuanza, maana yake tutajikuta muda wa payment period umefika, mradi haujakamilika. Tumeelewa? Tumeelewana? Kwanza kushukuru, umekiri mwenyewe kwamba you have underperformed. Sawa? Sasa maagizo yangu ni yafuatayo. Watu wa Sumukuvu, nendeni mfate utaratibu wa contract, mterminate contract ya huyu bwana. Sijui tumeelewana? Na in a very short period of time tafuteni mkandarasi atakaye take over hii shughuli ya hapa. Na nataka mnifanyie evaluation wakandarasi wote waliokabidhiwa miradi ya Sumukuvu above, mbali na kuangalia kwamba wamefikia kiwango tulichotarajia, also lazima muevaluate value for money. Sijui tumeelewana? Nani kesi umenisikia? Na mkatibu umenisikia? Value for money. Sawa? Lakini jingine ambalo nataka, kabla miradi hii haijakabidhiwa kwenye halmashauri, ni lazima tutengeneze standard operating procedure, namna gani maghala haya yataendeshwa, namna gani yatasimamiwa, namna gani mfuko utarudisha fedha zake zilizokuwa invested kwenye haya maghala. Sijui tumeelewana? Na halmashauri zote zitakazokabidhiwa miradi hii, halmashauri zote zitakazokabidhiwa miradi hii, tuta sign performance agreement kati ya sisi Wizara ya Kilimo na halmashauri iliyokabidhiwa nini mradi, ili siku ya mwisho, kwa sababu tuna matatizo na Mheshimiwa mbunge wewe ni shahidi, tuna matatizo makubwa katika nchi yetu. Serikali inawekeza sehemu, mradi unakabidhiwa aidha wananchi ama halmashauri, sawa? Halafu wanashindwa kuumaintain, mradi unaharibika, tunarudi tena kwenda kuiomba serikali kuu hela za kwenda kuripea hata mlango, hata koki, hata bomba, sawa? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi miradi yote itakayowekezwa na Wizara ya Kilimo as a central government na ikikabidhiwa serikali za mitaa, tutakuwa na performance agreement na halmashauri husika ili tuweze kuona kwamba matarajio tuliyojiwekea yanafikiwa. Sijui tumeelewana ndugu zangu? La tatu ambalo nataka ni kuombe Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa DC huko hapa. Najua mkurugenzi amepata msiba, lakini viongozi wa halmashauri wapo na mwenyekiti sijui kama yupo, mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa. Mmemwona huyu bwana aliyesimama nyuma hapa, huyu ndio mwenye ilani yake. Kwa hiyo 25 25 anataka tuone kama yale tuliyoahidi kwenye ilani tumefanya nini? Tumetekeleza. Nimewaagiza watu wa idara ya food security. Wakati tunawekeza maghala makubwa ya namna hii, sasa hivi kuanzia mwaka ujao wa fedha, kwa sababu tatizo la sumukuvu msingi wake mkubwa ni uhifadhi. Msingi wake mkubwa ni nini? Ni uhifadhi. Lakini tuna post harvest loss, mazao yanayopotea kwa Kwa sababu ya kutokuhifadhi vizuri. Anapovuna mpaka akafike sokoni, hapa katikati mkulima anapoteza nini? Mazao. Kwa hiyo nimewaagiza sasa hivi tuanze mpango wa kudesign maghala ya angalau ya kuhifadhi tani 100, 200 mpaka 500 katika vijiji. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunajenga maghala ya vijiji kama tunavyojenga madarasa. Kwa hiyo tunajenga maghala ya vijiji ambayo yatakuwa yanasimamiwa na serikali za vijiji. Mwananchi akivuna, badala ya kuyaweka uani pale kwenye zizi la mbuzi na ng'ombe, kuna ghala pale kijijini la kuhifadhi mazao yake, ambapo atayahifadhi mpaka wakati ambapo yeye anataka kufanya nini? Kuyauza. Na ghala lile litakuwa designed eneo la kuanikia, kwamba mahindi yake ameyatoa shambani, kuna eneo pale pale kijijini kwenye ghala kwa ajili ya kuanikia nini? Mahindi. Nimeshawaagiza watu wa food security waanze kudesign maghala ya bei ndogo. Sitaraji maghala ya mabilioni kwenye level ya vijiji. Teknolojia imebadilika, tunaanza na concrete chini, tunainua bomba, tunaweka bati mpaka juu. Sijui tumeelewana kesi. We need cost effective na efficiency kwenye mradi huu. Lazima tuanze kujenga maghala kwenye vijiji ili wakulima wapate sehemu ya kuhifadhi mazao yao. Kuhusu huyu mkandarasi, endeleeni na mimi niwapongeze kwa kumpa notice ya kwanza na ya pili. Si mmeshampa warning mara mbili, si ndio?
Tumeshampa na intention to
Na intention to terminate. Kwa hiyo fanyeni mchakato wa kufanya naye termination ya contract. Evaluate kazi aliyoifanya, kama kuna madeni kwa wananchi, kama ana haki yake kwetu, sawa? Kama anatudai chochote, mkitathmini kabla ya kumlipa, hakikisheni wananchi wa eneo hili waliofanya kazi wamelipwa haki zao. Mmenielewa kesi? Na kama tunamdai, mumdai ili aweze kutulipa. Sijui tumeelewana? Send a clear message kwa watu wote wanaofanya kazi kwenye haya maghala na mradi huu wote kwamba we mean business, tumewekeza fedha, tunatarajia value for money, tunatarajia efficiency. Sijui tumeelewana kesi?